Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekiri kuwa ndege mpya aina ya Bombardier Q400-8 iliyokuwa iwasili nchini tangu mwezi uliopita inashikiliwa huko nchini Canada. Akizungumza na waandishi wa habari, kaimu mkurugenzi mkuu wa idara ya habari maelezo Bi Zamaradi Kawawa amesema chanzo cha kukamatwa na kushikiliwa kwa ndege hiyo ni kutokana na baadhi ya wanasiasa wa Tanzania kushabikia na kutengeneza migogoro kwa manufaa yao binafsi.
Taarifa hiyo ilidai kwamba kuna wanasheria wa kampuni fulani nchini Italia walioweka zuio la ununuzi wa ndege hiyo kwa maelezo kwamba wanakamata mali hiyo inayodhaniwa kuwa ni ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwa kuna kampuni inaidai serikali hiyo. Sasa ofisi ya Mkurugenzi Mkuu wa Idara ya Habari Maelezo na Msemaji Mkuu wa Serikali inapenda kuwafahamisha Watanzania kuwa mgogoro huo upo, ila kimsingi ni mgogoro ambao umetengenezwa na Watanzania wenzetu ambao kwa bahati mbaya sana wameweka maslahi ya kisiasa na ya kibinafsi mbele badala ya kuweka mbele maslahi ya taifa. Sasa hatua gani zilizochukuliwa? Kwanza, kuna zuio ambalo limetolewa na mahakama la mali ambayo inadhaniwa kuwa ni ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo ni ndege ambayo inatengenezwa huko Canada. Zuio hilo linahitaji ndege hiyo isiondolewe mpaka kesi ya msingi itakapomalizika.
Aidha, Bi Zamaradi amesema tayari serikali imeanza kuchukua hatua mbalimbali juu ya mgogoro huo na kwamba pia serikali inaendelea kuwafanyia uchunguzi wale wote waliohusika na kushabikia mgogoro huu na hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yao.
Sasa hatua ambazo serikali labda inazichukua kuhusiana na mgogoro huo kwenye ununuzi wa hiyo ndege ni kwamba kwanza tumeanza na hatua za kidiplomasia na za kisheria ili kumaliza jambo hili. Aidha, kwa wale ambao wanashabikia na kutengeneza migogoro na hujuma mbalimbali dhidi ya maendeleo ya nchi yetu, serikali itaendelea na taratibu za kiuchunguzi na haitasita kuchukua hatua za kisheria zinazostahili. Serikali inatumia fursa hii kuwaomba Watanzania wasiwe na wasiwasi hata kidogo kuhusu mpango wa ndege kununuliwa na kwamba waendelee kuiamini serikali iliyopo madarakani. Sisi wote ni Watanzania na kila janga ambalo Tanzania inalikuta, basi kama mzalendo, uwe kiongozi, uwe mwananchi wa kawaida, uwe mwanasheria, uwe mwanasiasa, unapaswa ufanye kazi kwa maslahi ya taifa. Ndege zinazonunuliwa ikiwepo hii ambayo imetengenezewa mizengwe na hawa Watanzania wenzetu, sio ya Rais Magufuli bali ni ya Watanzania wote. Hawa baadhi ya viongozi wa siasa wanaoshabikia migogoro inayotukumba au inayokumba nchi na jitihada za rais wetu za kutuletea maendeleo sio wazalendo. Lazima tukubali. Na serikali imesikitishwa sana tena sana kwa hujuma zinazofanywa wazi wazi tena kwa ushabiki wa hali ya juu na baadhi ya viongozi wa kisiasa kwa kupingana na mwelekeo wa Rais Magufuli.